Huku janga la korona likizidi kuwaweka wanafunzi nyumbani, familia moja maeneo ya Nyamache, kaunti ya Kisii inazidi kuteseka kutokana na ugonjwa wa mwana wao ambaye ameugua kwa miaka mingi asiweze kujiunga na shule. Mtoto huyo Brian Mokweri alipata kidonda kwenye sehemu za makalio ambacho kimemlemaza kwa miaka 6 sasa. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu CHRISPINE OTIENO, Brian amefanyiwa upasuaji zaidi ya mara 6.
Ni katika kijiji cha Igoma, maeneo ya Nyamache, kaunti ya Kisii. Tunakutana na familia ya Rael Rabera wakiogelea kwenye bahari ya mawazo. Hii ni kufuatia hali ya mwana wao ambayo wanasema ilisababishwa na haja ndogo na kisha kumlemaza hivi.
Na tangu huyu mtoto alizaliwa, alizaliwa vizuri, lakini baada ya kumaliza miaka 3 akakuwa ana kitonde nyuma yake, na hiyo kitonde saizi iko na miaka 6.
Mtoto huyu kwa jina Brian Mokweri mwenye umri wa miaka 10 sasa amefanyiwa upasuaji mara 6, japo hali inazidi kuwa mbaya. Analazimika kutambaa anapoenda popote.
Mambo ya kutembea chini, hata angekuwa mtu mkubwa, kama angekuwa na wheelchair angekuwa mtu mkubwa. Kwa hivyo anatembea kama nyoka. Kwa hiyo hiyo nyoka hatatembea na miguu, anatakana awe na wheelchair.
Siku za hivi karibuni Mokweri alipopelekwa katika hospitali moja mjini Kisii, alichomeka tena kimakosa na maji moto chini ya usimamizi wa wauguzi na kumwacha na majeraha makubwa makalioni.
Mtoto alienda hospitali Tabaka, hii daktari inaendelea, maji ikamchoma.
Japo Brian Mokweri ana matumaini ya kuwa daktari maishani, unyanyapaa hapa inazidi kuitia familia hii kiwewe.
Tangu huyu mtoto alizaliwa, hata watu wenye karibu na sisi wanatucheka kwa sababu ya huyu mtoto.
Miaka 6 baada ya kutafuta huduma za matibabu bila mafanikio, hali ya afya ya Brian bado inazidi kudorora kila kuchao, japo ana matumaini kwamba ipo siku atarejea hali ya kawaida na hata kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari. CHRISPINE OTIENO, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Igoma, maeneo ya Nyamache, kaunti ya Kisii.